Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Haleluya, haleluya. Nasema kweli jamani, hivi naongea uongo? Ni watumishi wote nchi nzima au dunia nzima, wote ni watakatifu, ni wasafi, hawana dhambi. Tena maskini wao ndio wana dhambi zaidi ya mtu ambaye hajamjua Mungu. Ukiwafuatilia wao wanajifanya haleluya, wana majanga hata zaidi ya mtu ambaye sio mtumishi. Nakwambia starehe kwao yani sio kitu cha, yani kitu cha kawaida tu starehe, kuchukua wanawake na kutembea nao na kuwaemelea, kuwaacha wake zao wanateketea, wanaangamia tu, yani kawaida kwao. Ni maisha ambayo wameyachagua ya kitumishi hivyo. Sasa kweli inapokuja lazima kuseme uongo. Uongo ujitenge na ukweli ujitenge, na Mungu asimame katikati. Sema mimi naona mfano. Watu watakiwa wapewe kweli. Makanisani hawakemei dhambi. Wao watumishi wa Baba hawakemei dhambi. Mafundisho yote ni kubarikiwa barikiwa tu kusudi wapate hela. Hawakemei dhambi. Unapokusanya watu kama hawa, wape maadili ya kimungu, wawe na hofu ya Mungu. Si ndio watumishi wa Baba? Wawe na hofu ya kumwogopa Mungu. Kama alikuwa jambazi, kupitia mafundisho yako jambazi anaanza kuwacha taratibu mpaka na utema. Sasa wewe bwana, unapokuwa mtumishi, kila tabia ya mwanadamu utaketisha. Anayevuta madawa, anayevuta bangi, jambazi sugu, mzinzi, ushiriki, kuma maneno tunahamisha, kila takataka utaikalisha. Kwa hiyo maana kukalisha watu wengi, unatakiwa wewe kama kiongozi uwatolee zile tabia zinazosumbua jamii, wanadamu wale. Uwatolee ukibaka, uwatolee uzinzi, uwatolee ulevi, uwatolee uongo, uwatolee ujambazi, uwatolee kila kibaya kinachowatenga na Mungu. Unawapa maadili ya kuwaondolea ili kusudi waso Mungu awasogelee. Sasa wewe toa ubarikiwe. Soma wa Malaki, soma Waefeso, soma Luka, soma wapi, mavifungu yote ukiangalia ni ya sadaka tu. Bwana watu hawafundishi jinsi ya kuabudu Mungu, jinsi ya kutuliza furaha mbele za Mungu, kwamba unapookoka unatakiwa ubadilike, tabia za kibinadamu zitoke. Tabia za kidunia zote zinapaswa kuondolewa kusudi upewe tena kitu cha kimungu ndani yako kukuongoza katika maisha yako. Mfumo wa maisha uliokuwa nao mwanzo wa uzinzi, wa wizi, wa uongo, wa ujambazi, mfumo wote mchafu uliokuwa nao unautoa, unatengenezewa na Mungu mfumo mpya mtakatifu wa kukutanisha na Mungu. Hayo mnayafanya.
Kwangu ameshajitukuza, Zumari kwangu ameshajitukuza, Baba yangu kwangu ameshajitukuza, Zumari kwangu ameshajitukuza, Baba yangu.
Kama sijatumwa na Mungu nasema, kama Mungu hajanituma, haya naongea nikitungia, mtu ainue silaha aielekeze kwangu, aone kama itatoka. Ainue Yule atakayenipinga na kunikataa hawezi akaipata haki kwangu. Nimeleta haki, atakayenisadiki na kuniamini atapokea haki yake. Mbarikiwe na Mungu wa Zumaridi.
Wangu ameshajitukuza, Zumari wangu ameshajitukuza, Baba yangu wangu ameshajitukuza.